We mchumba, mimi ndo mganga Mwakatobe, natafuna mkaa na jamba giza totolo. We mchumba tu, Zuchu tu wewe.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yo, what's poppin' my people? Leo bana nimeamua kuja location kabisa, na hapa ambapo nilipo ni sehemu ambayo ndugu yetu Mwakatobe huwa anafanyia sana kazi zake za sanaa. Lakini mimi kwa mara ya kwanza nilipofika nilianza kuogopa bwana. Nikasema mbona kama hapa ninapokuja kilingeni hivi, mbona mazingira siyaelewi, lakini hapa nilipo ni location ambayo ndugu yetu anatumia kufanyia swala lake zima, akiigiza kama mganga, lakini pia kuna baadhi ya nguo zinatumika kuvaliwa kwenye filamu ya Big Boss kuonekana kama mchawi. Na tukumbuke mule nguo nyingi tunazoziona ni nyekundu, nyeusi, na hapa tunaziona nyekundu na nyeusi zimetawala. Alafu tuko na vitu vingi. Lakini kitu ambacho mimi nataka nimuulize ndugu yangu, kweli hadi kichwa cha mdoli kwenye uganga ndugu yangu? Kweli hizi mambo?
Hizi ni sanaa na ni ubunifu tu.
Ndo.
Tunaweka ubunifu.
Okay. Ndo tumewekwa mpaka midoli. Jamani, mmeona?
Kazi kazi.
Tuna miguu. Imebidi tu nishike, sina jinsi yani. Tuna miguu, tuna vichwa vya midoli hapa, tunafanya kazi. Au vipi? Mambo vipi ndugu yangu?
Safi safi.
Za kitambo, za kazi na maisha kwa ujumla.
Kwema.
Mimi nakumbuka mara ya kwanza nimekuona, I think nilikuwa bado sijaingia kwenye industry. Nilikuwa nakuona huko ukifanya vizuri, lakini sasa hivi nimekuona kwa Clam. Tuanzie maisha yako ya nyuma. Mwakatobe ni nani, jina lake halisi, lakini pia watu wanakujua kitambo, wengi ambao wameanza kufuatilia sanaa yako ya uchekeshaji muda huo wanakufahamu, kwa wale ambao wameanza kama mimi, lakini pia kwa wale ambao wako wapya wanataka wakufahamu jina lako halisi, ni mwenyeji wa wapi, familia, watoto, mke, hivyo. Mwakatobe ni mtu wa wapi?
Ya, mimi naitwa Deogratias Mwakatobe. Ni mtu wa Mbeya. Kwetu ni Mbeya, nimezaliwa Mbeya. Na safari yangu ya sanaa nilianza muda mrefu tu. Nishafanya kazi na watu wengi, watu tofauti. Nishafanya baadhi ya movie nyingi tu, tamthilia nyingi. Na sema kwenye tasnia yetu ni kwamba unaweza ukawa na watu, unakuta kuna watu wengine hawana umoja, hawana upendo. Mtu sana sana mtu ukishakuwa na kipaji, ukishaonekana una kipaji, unajua sana ukifanya kitu.
Okay.
Nishafanya baadhi hata na mastaa. Kuna star mmoja alishawahi kuniambia, Mwakatobe, ujue wewe una kipaji na nikikuacha kwenye nani zangu upite sana, ipo siku utakuja kuniacha. Kwa hiyo
Utamwacha kivipi?
utakuja kuniacha kwenye kazi zangu. Kwa hiyo wewe ukiwa star italeta shida. Kwa hiyo akawa ananibani, ananipa sini moja, sini mbili, lakini kipaji kipo kwamba ukinipa hata sini moja, sini mbili, nikipita napita mule mule na ua. Na ukiangalia hata movie ambazo nyingi nimecheza, unaweza ukapewa sini moja, sini mbili. Sasa nikaangalia nikaona hata kwa kuwa sini moja, sini mbili, ngoja nibuni kitu.
Okay.
Nikipiga staili ya uganga inaweza ikawa nzuri, nikawa napiga staili ya uganga na watu wanapenda, na nyoosha mule mule. Na hata movie nyingine ukiniambia nicheze vingine, mimi nacheza character yoyote, nanyoosha. Unakuta kwenye cover uwekwi na nini. Basi mwisho wa siku nikaona nikakata tamaa, nikarudi zangu Mbeya, nikatulia.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Juzi juzi tu hapa, nadhani mwaka huu umepita.
Ukarudi nyumbani Mwaisa.
Nikarudi nyumbani nikatulia.
Lakini wanasema watu wa kule uoga hawawahi kukata tamaa.
Ni kweli, lakini mimi ilifika kipindi nikawa navunjika moyo kwa sababu nafanya kazi na kazi zinaonekana, na hata ninaofanya nao kazi hamna umoja, hamna upendo ule wa nini. Basi nikakata zangu tamaa nikarudi nyumbani. Lakini kuna siku ni kama Mungu tu, nimekaa zangu Mbeya, na Mbeya kwenyewe nilikuwa naishi, lakini naishi kwa kujificha kwa sababu watu wanakuona kwenye TV.
Hey, wanakujua una hela.
Kila mtu anajua anakuona na nini. Kwa hiyo ikawa ni ngumu, lakini kuna siku moja simu ikawa imeita kuangalia simu ya Clam.
Okay. Kabla hatujafika kwa Clam, tuzungumzie maisha yako ya usanaa kabla hatujaja huku kwa Clam, ulipofika kwa Clam.
Baada ya kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya kazi, ulipigiwa simu na mtu ama tu ulikuja wewe mwenyewe kwa ajili ya kuja kufanya kazi?
Dar es Salaam nilikuja mwenyewe tu.
Okay.
Nilikuja mwenyewe kwa ajili ya kufanya kazi. Napenda sanaa na nini basi.
Na kazi yako ya Okay, na kazi yako ya kwanza kuifanya ulifanya na star gani ambaye bado unamkumbuka mpaka sasa hivi?
Pambana. Nimefanya kazi nyingi na watu wengi.
Star mmoja tu ambaye unamkumbuka kwenye kazi ambazo uliwahi kufanya nao.
Nishafanya na kina Lingo, kina Tini White. Wengi wengi nishafanya nao.
Okay.
Nadhani mastaa wengi nishafanya nao wote.
Okay, sawa sawa.
Hata tamthilia nishafanya nyingi tu.
Sawa sawa. Changamoto za kufanya kazi na mastaa wale ambao umefanya nao kazi ilikuwa kubwa ni nini mpaka ikafikia hatua tukawa hatumuoni Mwakatobe?
Kwa upande wa nani wa changamoto, labda ni upande tu wa kunini kutaka kumsaidia mtu. Unajua kuna wengine mtu anakaa na anafikiria kwamba huyu namuona mbali, nikimsaidia hichi nadhani nitampa maisha au itakuwaje. Ila mimi nataka nimshukuru Tini White. Tini White alinisaidia sana. Kuna kipindi aliniunganisha nikaenda kufanya tangazo. Alafu kuna muda mwingine katika movie ambazo mimi nimecheza miaka yote, lakini kuna movie yani Tini White kuniita tu kufanya kwake movie akaniweka na kwenye cover na nini. Lakini kuna sehemu zingine unaenda unafanya kazi hata kwenye cover ukai, uwekwi, unawekwa, unapigwa sini moja, sini mbili hivyo.
Ni kipi ambacho unakikumbuka kilikuumiza sana kwenye hizi kazi za mwanzoni ambazo umezifanya kabla hatujaja kwa Clam?
Upande wa malipo unaweza ukafanyishwa kazi alafu hata shilingi 10 upewi.
Na kwenye makubaliano ilikuwepo kwamba swala la malipo ya
Makubaliano yanakuwepo, mtu anaweza akasema bwana tufanye kazi, kitakachopatikana nitakufikiria na nini, si unajua tunapambana, lakini inafika kipindi yani hata unatoka kama ni kambini au wapi, wanaokaa kambi wasanii wadogo wadogo wanajua unatoka kama ni kambini au wapi, unatoka vile vile ulivyokuja na ndo vile vile unavyoondoka, nauli ya kwako mwenyewe na nini. Alafu mtu wa pembeni anayekuona kwenye TV anajua unapata hela, unapata maisha, unapata nini, lakini ni kipengele. Ila kikubwa ni kutokukata tamaa, ni kupambana tu.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo baada ya Clam sasa kukutafuta ikawaje?
Mimi kwanza nilikuwa siamini kwa sababu soko letu la nani la filamu lilikuwa lishayumba, lishashuka soko la filamu.
Kabisa.
Ukiangalia hata la comedy na vitu vingine, hata Kariakoo soko la comedy limeshuka.
Kabisa.
Siku hiyo niko zangu Mbeya, nisharudi, nishafeli maisha, nimerudi zangu Mbeya. Najificha ficha tu hata watu wasinione na nini, lakini nafikiria nifanye issue gani nyingine, nilime au nifanyeje.
Okay. Na ilikuwa ni Mbeya kijijini ama mjini?
Ni Mbeya Tukuyu huko Suma Mwakaleli.
We.
Basi siku ya siku simu imeita. Nani? Bwana mimi Clam. Umeona Clam ndo nani akajielezea, da mimi naangaliaga kazi zenu naziona hata huku watu wanazikubali. Watu wanawakubali. Safi, namsifia safi mnavyofanya na nini. Hasa akaniambia bwana mimi nataka tufanye jambo, kuna jambo. Kwanza sielewi hata simuamini, tufanye jambo bwana. Nikamwelezea mimi niko mbali, niko zangu Mbeya, sielewi. Na hapa nilipo nishafeli maisha. Kwa hiyo niache mimi naangalia ukurasa mwingine, umri unaenda huu, nishafanya hizo kazi niache. Umeona? Yeye akaniambia wala hata usijali. Mimi nitakufanyia mchakato, wewe uje. Nitajua huku utaishije, utanini, mimi nitajua. Nilikuwa naona maajabu mwenyewe. Kwanza siku hiyo hiyo akatuma na hela kabisa. Bana hiyo sio ya chochote. Hiyo fanyia mambo yako, rekebisha mambo yako, ukishamaliza ndo uje.
Ilikuwa kiasi gani? Ilikuwa kiasi gani?
Ilikuwa kama 300,000 hivi.
We, big boss.
Fanyia mambo yako, ukishamaliza ndo uje. Basi mimi nikafanya mambo yangu. Fanya mambo yangu yenyewe nimetumia kama shilingi 50,000 tu. Nyingine nimeiregesha. Umeona? Lakini mwisho wa siku sasa akaniambia bwana nataka nikufanyie mchakato.
Nikukatie tiketi upande ndege uje. Ndo ngawa sielewi.
Ndege tena?
Ngawa sielewi.
Na tangu uanze kufanya kazi kipindi kile ulishawahi kupanda ndege?
Hata siku moja, hata siku moja.
Unapanda mabasi tu ya abiria.
Kwanza kutoka Mbeya kuja huku mimi nadandiaga malori. Hiyo hela tu ya kunini kipengele. Mimi najua na watu wangu kabisa wanaoniangalia angalia kwenye TV na nini na nini, najua madereva malori Mbeya wapi wapi. Wanaletaga mizigo huku, najua naingia hapa natokea pale, basi mizigo ya ndizi ya nini.
We. Kwa kumbe kutoka Gambea kuja huku ulikuwa unakujaga na malori.
Na unga unga.
Ila awamu hii?
Kwanza niliona kama maajabu. Nikajua huyu mtu vipi, yani imekuwaje? Basi ikabidi nani nimefika hadi huku. Nikamwambia bwana nimefikia kwake. Akaniambia wewe hapa ustahili kukaa hapa. Mimi nishakuandalia mazingira mengine fresh. Kweli kapanga chumba na nini kina kila kitu, kagaramia, kanunua, kanini. Bwana wewe utakuwa unaishi hapa, wewe brother una kipaji kikubwa, wewe unajua. Yaani wewe hujafeli, kaa tufanye maisha, una kipaji kikubwa. Hujapotea. Kwa kuwa hivi sasa hivi nimekutafuta mimi tushajuana. Basi maisha yataenda. Mimi nikaona kama neema imeniangukia. Umeona?
Kabisa.
Basi nikawa nafanya, akaniambia sasa hizi harakati zako zingine ndogo ndogo hizi, sijui mtu anakuita unaenda unafanya bure, achana navyo. Sasa hivi mtu akikuita ni hela, mtu akikuita hivi na vile.
Okay.
Sasa nafikia maana kuna simu zingine mtu anakuambia mwanangu wewe tunajuana, wewe mwanangu tusaidiane, mimi kazi ikitoka nitakulipa sijui nita nini. Lakini yeye akawa yani ni mtu ambaye yuko serious kweli kwenye sanaa yake, kwenye nini. Kwa hiyo akawa anakazia hichi, usiende kufanya hivi, achana navyo, hivi achana nacho, pita humu, pita huku, pita huku. Kusema kweli amenibadilisha sana kimafanikio.
Okay.
Yani mpaka sasa hivi naona sanaa yangu inalipa, hela naziona, napata. Lakini mwanzoni nilikuwa yani hata niseme labda kupata hata hela ninunue labda smartphone ninunue nini. Kama unavyoona hata mtandaoni huko unaona sasa hivi ndo kama nani zangu sijui TikTok sijui wapi wapi, simu nini, yani vyote anazingatia.
Ndio tu umeanza kuonekana.
Mwakatobe inatakiwa uwe hivi, acha njia hii. Huku ulikuwa unapotea hichi, kinachowafelisha ni hichi na hichi na hichi.
Okay.
Basi namshukuru kwa hilo. Kiukweli Mungu ambariki na amuongezee.
Sawa sawa. Clam ni bosi wa aina gani kwako?
Nani Clam kwangu mimi ni kama manager, lakini sichukulii kama manager kwa sababu yeye ananipa uhuru, ananiambia bwana wewe fanya kazi sehemu yoyote, fanya chochote, lakini tuangalie kina maslahi na kina kuweka vipi.
Clam.
Mimi namchukulia kama ndugu.
Okay.
Na upande mwingine kwa jiji la Dar es Salaam hili namchukulia kama yeye ndo baba, yeye ndo kila kitu. Kwa sababu yani amenitoa kwenye mstari fulani ambao nilikuwa sielewi, kaniweka kwenye mstari ambao umenyoka, napata mapato, maokoto yanaingia, namshukuru kwa hilo.
Okay. Kiasi kikubwa ambacho ulishawahi kukipata tangu ulipoanza kufanya kazi kutoka kule ulipo mpaka sasa hivi ni kiasi gani?
Kwa sasa hivi hela ni nyingi, hata show tunafanya, umeona, na hela unajua unakuta sehemu nyingine kuna watu wana hela tu.
Okay.
Wana hela wanatamani tu bwana Clam tunakuhitaji wewe njoo, labda mtu ana sherehe yake au ana kitu gani, njoo usifanye chochote, niwaone tu wewe, nikuone na yule anayejiita anasemaga mchumba Zuchu tu. Basi niwaone na nini, sherehe ishe. Mpaka mastaa, kuna mastaa wengine ukizungumzia wa muziki wa nini, nilikuwa hata kuonana nao ni ngumu, lakini inakuwa ni rahisi sana sana, tunafanya jambo.
Nao. Okay. Sasa changamoto ipi kubwa ambayo unaikumbuka tangu uanze sanaa mpaka sasa hivi ulipofikia?
Changamoto ni nyingi sana, nyingi sana.
Nitajie kubwa tu ambao huwezi kuisahau kwenye maisha yako.
Changamoto ambayo nilikutana nayo mimi na ilinikatisha kabisa tamaa ni changamoto moja ambayo alikuja mtu akaniambia bwana, nataka tufanye sales na hii utapita humu utanyoka na nini. Akanipanga Mwakatobe, sasa hivi nataka yani wewe sasa hivi utakuwa unaendesha magari, utakuwa unafanyaje, unafanya nini. Kanipanga vizuri, tukaifanya ile ikapita hadi kwenye channel huko ikaruka na nini. Sijalipwa hata shilingi 10 mpaka inaisha. Ukimkumbusha anakwambia niko busy naandika story sijui naandaa nini sijui na nini. Bwana tunafanyaje? Sikilizia sijui muone nani, muone kijana wangu fulani atakupa.
Atakupa hivyo mpaka imeisha na nini.
Okay.
Basi huwaga namuomba tu Mungu, lakini mwisho wa siku kama una nia na una kipaji na nini, Mungu anakuona. Mungu anakuona. Mimi nilishakata tamaa, nilishavunjika moyo, lakini nikajikuta tena narudi kwenye tasnia na narudishwa kwa mtu mwingine kabisa ambaye sijatarajia.
Okay. Sawa sawa, tuizungumzie Big Boss. Big Boss naweza nikasema imekubeba, imekurudisha tena kwenye industry ambayo ulishawahi kuifanyia kazi ikakukatisha tamaa. Big Boss ukiitazama ni tamthilia ya aina gani kwako?
Kiukweli Big Boss mimi nikiangalia kwanza ninaiona kama almasi kwangu, kama almasi. Yani kwangu imekuja na upepo mzuri kwangu, imekuja kama msaada kwangu.
Okay. Sawa sawa. Kwa mara ya kwanza unapewa nafasi, unaambiwa bwana wewe utaigiza kwenye Big Boss. Lakini kwenye Big Boss utaigiza kama mchawi. Ilikuwaje kuwaje? Na huku hatujawahi kukuona, tulishazoea kukuona kwenye uganga.
Ndio. Mimi huwaga nacheza karakta yoyote, lakini nilivyopewa ile karakta nikakaa, nikaitathmini, nikafanya research, nikasema sasa ngoja nipite humu.
Okay. Ukaweza.
Nikapita.
Haikukuia ugumu labda kuigiza kama mchawi na nini, alafu tena mchawi wenyewe bwana. Huyu ni mchawi wa kwanza namuona, mchawi huku anavuta bangi.
Miyeyusho.
Mchawi meyusha. Sasa inakuwaje mchawi anavuta bangi ndugu yangu?
Wapo watu kama hao mtaani, wapo.
Mimi najuaga tu mchawi anakuwaga yuko serious, yani anaanaga masiala masiala.
Wapo. Wapo. Unajua mchawi ana staili nyingi sana. Kuna mwingine ukimwona mtu anacheka cheka tu, mara anakusifia sifia, anacheka cheka, snitch snitch, ndo wachawi wenyewe hao.
Okay, sawa sawa. Mimi nimekuona umo tangu uanze kufanya kazi ya Big Boss. Ni kitu gani unakiona kimebadilika kwenye maisha yako tangu hii kazi ianze kutoka?
Ni vitu vingi sana sana sana.
Kwa mfano kimoja wapo tu ambacho unasema hichi kimebadilika kwenye maisha yangu na namshukuru Mungu.
Kiuchumi hela napata, umeona? Namshukuru Mungu, maokoto napata, riziki, maisha yanaenda. Unakuta nilikuwa sitegemei kama nitakujaga na mimi Dar es Salaam niwe na kiwanja. Umeona? Viwanja viko vingi, lakini unakuta Akramu yani anakuambia kabisa watu tunaenda kufanya dili hili na hili na hili, tunapata kiasi fulani. Kuna hela ikiingia tu. Kuna sehemu kuna viwanja vipo, kuna nini, basi maisha yanaenda, najikuta na kiwanja. Na soon Mungu kama anaweza akajalia mwaka huu kisha labda kwenye mwezi wa kwanza hivi unaofuata naweza nikaanza kujenga.
Mashallah, mashallah.
Jambo la kumshukuru Mungu.
Okay. Sawa sawa. Tukitazama kwenye filamu zako nyingi ama hii ambayo tumeiona sasa hivi, kikubwa ambacho tunakiona na kinawafurahisha watu wengi ni vile vionjo vyako. We mchumba tu, we Zuchu tu. Hivi vionjo waga unavitoleaga wapi ndugu yangu?
Ni ubunifu tu.
Okay.
Ubunifu tu.
Waga vinakuja tu kwenye mindset, tunasema hapa bwana mimi namwambia hichi, au kinaandikwa kabisa kwenye script.
Vinakuja tu penyewe automatically, lakini na director naye ana Akram akiangalia pale anakwambia mwanangu hichi unaweza ukakiweka hichi hivi hichi vile, basi fresh, maisha yanaenda.
Sawa sawa. Sasa tunamtofautishaje Mwakatobe wa zamani na huyu wa sasa hivi ambaye tunamuona kwenye Big Boss?
Mwakatobe wa zamani, mimi naona tuachane naye kwanza. Yule alikuwa kashapigwa na maisha.
Tuachane na huyu wa zamani.
Ila Mwakatobe wa sasa hivi, huyu ni Mwakatobe mpya, na mtarajie vitu vipya, tarajieni mambo mapya yanakuja zaidi ya
We mchumba Zuchu tu, nitakupelekea moto.
yanakuja mapya zaidi na zaidi.
Okay. Ila hiyo we mchumba imeenda sana hiyo. Watu wanaitumia sana hiyo.
Ni kweli.
Unaizungumziaje kuona watu wanatumia sana kionjo chako cha we mchumba tu?
Na enjoy na fly. Unakuta sehemu nyingine naenda, yani mpaka najiuliza yani kwa nini natembea kwa miguu, kwa nini na nini? Unajua vitu vingine vinakuwa vinakususa, unaenda sehemu unakuta mabodaboda wamekaa kibao. Unasikia
We mchumba Zuchu tu wewe.
Alafu mwenyewe ndio umepita.
Unapita tu unasikia
Chogo kaa mwiko.
Oh yeah.
mwingine umekaa kwenye daladala mtu
Chogo kaa mwiko, mchumba tu wewe.
naona kipengele, lakini ni jambo la kumshukuru Mungu.
Okay. Sawa sawa. Kuigiza mchawi hakuja kukuletea shida yoyote kwenye familia, maana kuna hizi dhana ambazo zimewekwa na watu kwamba ukimwona mtu anaigiza sana kwenye uchawi na anafanya vizuri basi mawili. Anaweza akawa na yeye kidogo kwenye hizo mambo yupo.
Kwangu mimi katika ukoo wetu akina Mwakatobe Mbeya kule, wote walokole. Kama unavyojua Mbeya, ukitoka hapa kanisa, pale kanisa, yani kama ndo alikotokea Yesu. Yani pale kanisa, pale kanisa, hapa kanisa. Lakini sasa saa nyingine unaweza kama anapata nafasi naendaga Mbeya kusalimia hivi, unakuta unakutana na ndugu, yani unaonana naye tu anaanza kukemea, shindwa katika jina la Yesu, toka pepo. Anakukemea yani kama kaona shetani, kama kaona nini. Lakini hii ni kazi, ni ubunifu tu wa kusema ngoja nicheze kama mchawi kama nini, lakini tunafanya maisha, tunatafuta.
Okay. Okay. Sawa sawa. Mwakatobe bwana tumeanza kumjua kitambo lakini hatujawahi kuona kwenye mitandao ama kututambulisha mtu wake ambao yuko nao kwenye mahusiano. Mwakatobe. Inakuwaje kwaje hii? Yupo wifi yangu kweli?
Hapana, mimi niko single.
Ah bwana. Ah, wifi mbona na huku tena amekataa? Umemkataa wifi?
Mimi niko single.
Ah ah.
Sina mtu, niko single, niko mwenyewe, bado napambana.
Ah ah. Kwamba wanawake wanapenda hela au sijaelewa hilo?
Unajua muda ukifika wa mahusiano unaonekana tu na utajulikana muda huu ni wa mahusiano, lakini kwa muda wa sasa hivi ni muda wa kupambana, muda wa kutafuta.
Okay. Sawa sawa. Huo muda wa mahusiano ukifika ni mwanamke wa aina gani Mwakatobe anatamani awe naye kwenye maisha yake?
Mwanamke mwenye upendo, mwenye kuthamini, nawe mkweli, basi.
Sawa sawa. Na yule mtoto ambaye tulionyeshwaga kule Mbeya ni wetu? Yule mtoto sio wetu.
Hapana, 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 mimi sina mtoto bado.
Kumbe umetudanganya. Bwana, watu wa Mbeya mmetupiga changa la macho.
Hapana.
Mwakatobe kasema huyo mtoto sio wetu, si ndio? Au nimekosea? Sio wetu.
Ni kweli mimi sina mtoto bado.
Mwakatobe kasema hana mtoto. Watu wa Mbeya mwache kutupiga changa la macho. Sasa Mwaisa Mtumbadi, mimi nataka uambie neno moja mashabiki zako, lakini pia wale ambao walikudhulumu pesa zako wote waambie neno moja hapa. Amecheka. Mimi nimekupa nafasi ya kuambia ukweli.
Kikubwa.
Waambie ukweli.
Sawa. Sisi ni binadamu, kuna leo na kesho, kuna nini. Ukinisaidia mimi unasaidia hata familia yako. Kesho na kesho kutwa haupo, utaacha wanao, utaacha nani? Kama ulinitendea wema, naweza ngala mwamba alinitendea wema, ngoja na mimi nifanyeje? Wanaye hawa niwasaidie, ni wa nini?
For real. Okay. Na wale mashabiki zako ambao wanaendelea kukupenda na kukufuatilia sasa hivi japo kuwa ulikuja ulipotea afu karudi tena.
Wale mimi ninachowaambia ni kwamba tuko pamoja, tarajieni vitu vipya vinakuja zaidi na zaidi.
Okay.
Mimi ndo mganga Mwakatobe, natafuna mkaa na jambagiza totolo. We mchumba tu, Zuchu tu wewe.
Okay, bwana, mimi nilikuwa na Mwakatobe na umemsikia bwana. In short kuna story ambayo amenihadisia, imenitouch kwa namna moja au nyingine. Unajua kwenye industry bwana, mtu anakuja anataka kufanya kazi lakini mwisho wa siku unakuwa umpi kitu. Sio vizuri. Ukiangalia anatoka Mbeya, alafu badly anapanda malori. Malori ana mashida yake barabarani, unaweza ukajikuta umepata ajali, alafu yeye ni kijana ametoka nyumbani, anajulikana amekuja Tanzania, amekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta maisha, pesa na nini. Ndugu zangu, msiwe mnawabania watu hivyo, alafu karma wanasema inaenda inarudi, Msije mkasubutu hicho kitu kikawarudia. Mimi nashukuru kwa muda wenu. Mimi naitwa Leina, nilikuwa na Mwakatobe. Nataka niaguliwe. Mwakatobe, niangalie matatizo yangu bwana.
Karibu kwa mganga Mwakatobe.
Nimefika. Mimi nina shida. Na shida yangu bwana, mimi kila nikitongozwa naachwa. Yaani nikishakubali na nakaa siku mbili kwenye mahusiano naachwa.
Wewe tatizo lako ni la kimaaba. Hapa umefika. Mimi ndo mganga Mwakatobe.
Natibu kwa kutumia upupu.
Upupu tena?
Ngoja tuyaite majini.
Sawa, ila hapo kwenye swala la upupu hapo, tusubirie majini yaje, sawa?
Tuwaite wakulu. Wakulu. Wakulungwa. Wanakuja wakulu.
Habari yako dada?
Salama.
Salama eh? Mimi naitwa Jini Zuchu. Nimekuja hapa na matatizo yangu mimi mwenyewe na mtafutani wangu haonekani, sijui kaenda wapi. Hani! Hani! Nakuita Hani! Hani!
Sasa Jini Zuchu, mimi nina matatizo yangu, nisikilize kwanza ya kwangu.
Ah, ngoja na mtafutani wangu. Hani! Hani! Nakuita Hani! Hani haonekani.
Jini Zuchu, mimi nina matatizo yangu, nimeachwa. Yaani natongozwa leo, kesho kesho kutwa naachwa.
Ah, utajijua mwenyewe bibi eh? Chogo kama mwiko. Na zangu ujinini, kwa mweza skuli basi.
Ha! Ha!
Rudi ujinini mimi naondoka.
Ai.